Sehemu ya kutulia. Tunamwangalia Martha na Mariamu. Mariamu alitulia, sijui ni Mariamu, sijui ni Martha, alitulia,
Amen.
akatulia. Kwani usitulie kanisani? Hii ndio sehemu ya kukutana na Bwana. Hii sio sehemu ya kuja kupumzika. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hey, humu sio sehemu ya kuja kupumzika. Humu ni sehemu ya kukutana na Bwana. Kaa utulie, umuone Bwana. Amen. Hata kuwazawaza nyumbani, kaa Mungu akutane na wewe. Hapa ndipo penye uzima, hapa ndipo penye baraka. Hata ukikimbia unayefanya kazi, baraka umeziacha kanisani, uzima umeuacha kanisani, heshima umeiacha kanisani. Hapa ndo kuna kila kitu cha maisha yako. Unataka gari liko kanisani, unataka baraka ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa.
Amen.
Ukikaa vizuri hapa, uko na pale unaenda kufanikiwa. Mjue sana Bwana, ndipo utakapofanikiwa sana. Kama ukimjua Yesu utaenda kufanikiwa katika njia zako. Bwana asifiwe sana. Mungu atakusaidia kwa viwango vikubwa. Kwa tamani sana Mungu aachilie neema na badiliko la kweli kwenye maisha yako, ili tuweze kuwa na kanisa ambalo litakuwa la tofauti, litakuwa lenye nguvu, litakuwa limejaa neema. Je, nimalizie dakika 5. Msifanye sana, sije mkanikimbiza. Huyo mtumishi huyo, moto umewaka sasa. Ukushangaza bila biko hapo. Ngoja nimalizie. Bwana asifiwe sana. Kusudi usema kusudi la pili kumtumikia Bwana, tatu ni kuurithi uzima wa milele. Hayo ndio makusudi matatu. Unapookoka unaanza kumtumikia Bwana. Baada ya Mungu kutoa kwenye maisha ya dhambi, unaanza kuwahi, unafanya usafi kanisani. Mungu atakuinua. Bwana asifiwe sana. Fanya usafi. Mimi nimefanya sana usafi hapa. Sana. Fanya usafi. Fagia. Wahi uje ufagie. Tumika. Kuna kazi ya ujenzi, njoo fanya kazi. Ndio njia ya kupandishwa na Bwana. Una pesa, toa. Sasa yani kule chuoni tuna michango mikali.